اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
ورحمة الله وبركاته. الحمد لله كله، وله المجد والثناء كله، وإليه يرجع الأمر كله. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، ونشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، اتقوا الله تبارك وتعالى. Watukufu wa Islam, tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametupenda kutuletea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumepewa vipaji vilivyokuwa nyingi katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwemo Ramadhan. Ndani yake kuna mambo mengi. Hakuna muda isipokuwa siku 6 au 5 kuingia katika mfungo huu wa Ramadhani. Nakumbusheni ndugu zangu, naikumbusha nafsi zangu, tutumie nafasi hii ambayo Mwenyezi Mungu ametupa, ambayo wengi miongoni mwa ndugu zetu wa mwaka jana sasa hivi hawapo. Sio hawapo hapa Dar es Salaam, hawapo katika dunia hii. Sisi Mwenyezi Mungu ametuchagua kufika, insha Allah tutafika katika wiki hiyo na siku hiyo, kutumia fursa na muda na maeneo na ibada ili kupata radhi za Mwenyezi Mungu, na mwisho wake ni pepo yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi ambao mmeamini, mmelazima juu yenu kufunga mwezi wa Ramadhani kama walolazimishwa nyimati zilizopita nyuma, lakini lengo na faida zake la'allakum tattaqun, ili muweze kumuogopa na kumcha. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu, naanzia katika hotuba yangu ya leo kukumbusheni kwanza vile vitu ambavyo vinaharibu, halafu takuja vitu ambavyo vinampa mtu kipaumbele kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza, kabla hatujaingia katika mfungo huu, tuna vitu sisi tunaita adati wa taqalid, yani mila na utamaduni. Naomba hivi, sio naomba, bali Mwenyezi Mungu anavikataza. Sio kama nakuombeni mimi, Mwenyezi Mungu anakataza. Miongoni mwa hayo kuna kitu kinaitwa vunja jungu, ambapo watu wanaingia katika magari na vituo, wanakwenda wanakusanyana wake kwa waume, wanakwenda katika maeneo kufanya mambo ya sofa, au wanakusanyana katika majumba au mifano iko mingi sana hilo neno uvunja jungu. Na kwa nini Muislamu afikie hapa wakati dalili nzuri ya Uislamu na Uislamu wako kwamba mzuri, ukisikia jambo la kheri unakuwa na furaha, ukisikia Ramadhani unakuwa na furaha, ukisikia Eid unakuwa na furaha, ukisikia hija unakuwa na furaha, ukisikia Qur'ani unalia kwa furaha.
Ukisikia adhana unamkumbuka Bwana Mtume Muhammad. Huu ndio Uislamu. Kama hujafikia hapo, wewe ni Muislamu lakini bado imani yako. Kwa hivyo kipimo chako Uislamu mzuri kwamba ukisikia ibada na maadili ya Kiislamu yanakufurahisha, lakini kuweka mambo ya vunja jungu kuonesha kwamba unachukia, kwa nini nakuja jambo hili, basi ngoja nimalize maasi kwanza. Ndugu zangu, tuyaache mambo haya, tuwe na furaha na kuukabili mwezi huu kwa furaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla siku mbili tatu kuingia katika mwezi huu alikuja kwa masahaba wake ridwanullahi alaihim, akaambia abshiru abshiru, maana ni furahini, kuna jambo zuri linakuja. Akaambia jaakum shahru mubarak, shahru Ramadhan, fihi tuftahu abwabu aljanna wa tughlaq abwabu aljahim wa tughallu fihi shayatin wa fihi layla khairun min alfi shahr man haruma azmuha faqad harum. Furahini, mwezi wa Ramadhani unakuja. Naona kawaambia kwanza furahini. Leo ndugu zetu wako katika unyonge, wengine Ramadhani anakuja anakonda, anaona kula hakuishi, kula hakuishi. Kwa nini ukonde? Amwambia mambo matano katika ya furaha. Kwanza, milango ya pepo yote inafunguliwa minane, na milango saba ya moto yote inafungwa. Mashaitani wanafungwa ambao wanapoteza watu. Lakini anasema sallallahu alaihi wasallam, kuna usiku mmoja bora kumweko miezi 1000, kwa maana miaka 83. Kama utaupata huo, umefanya ibada kwa kiasi cha miaka 83. Akasema sallallahu alaihi wasallam, atakainyimwa siku hiyo hakuipata, huyo kanyimwa jambo lilikuwa kubwa sana. Iko katika mwezi huu wa Ramadhani. Kwa hivyo nukta ya pili katika hilo, sambamba na hilo, ni kuacha michezo. Ramadhani ndugu zangu inakuja, sio mwezi wa karata, sio mwezi wa drafti na keram, pool na nini. Na ni haramu kwamba mwanamke anakaa ubavu kwa ubavu na mwanamume wanacheza karata. Wapangaji wa nyumba moja, huyu anamwambia hili, huyu anamwambia nyumba. Lau tukalijua yalokuwemo ndani ya Ramadhani, miongoni mwa kheri na baraka, kufutiwa watu madhambi, kuingizwa peponi, tukalitamani Ramadhani iwe mwaka hivi. Anasema sallallahu alaihi wasallam, lau taalamuna ma fi Ramadhan, mkalijua mkalitamani Ramadhani iwe nini? As-sana kullaha, mwaka mzima. Anayekufa ndani ya Ramadhani, mwezi huo unaokuja, akifa mtu Muislamu kama sisi hivi, si rahisi kuingia motoni, kwa sababu Ramadhani yarmudhu dhunub, ndio maana yake inapakatisha, inakausha madhambi. Kwa hivyo watukufu wa Islam, nimependa kutaja haya mambo mawili. Kwanza, kuacha mila na tamaduni na kuacha michezo isiyokuwa na maana, ili tuweze kutumia ile nafasi ambayo haina mfano ndani yake. Na ukitaka kuyajua hayo, tizama katika mwezi wa Ramadhani namna itapatikana chakula, futari kwa urahisi, matumizi kwa urahisi. Unaweza kufika saa 6 huna kitu, ukitimiza saa 10 hujui kitu kimetoka wapi. Kheri zinakuja. Mungu anazikunjua nyoyo za wenye vyao, wanatoa. Watukufu wa Islamu, katika Ramadhani kuna maeneo matatu mane matano makubwa kabisa yasimpite mtu, na hayo insha Allah nitayataja katika khutba ya pili. A'udhu billahi minash shaitani rrajim.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa ani wa iyyakum min al-ayati wadh-dhikril hakim. Tunasema msemo huu katika kisimamo changu hiki, turudi kwa Mwenyezi Mungu kwa makosa yetu makubwa madogo, yeye yuko tayari msamehevu mrehemevu. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik wa an'im ala sayyidina Muhammad. Amma ba'du, fa ya ibadallah, watukufu wa Islam, katika mfungo huu unaokuja Ramadhani, Mungu atuingize tufanye wingi wa dua kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani katika miongoni mwa maeneo mtu anakubalika dua yake haraka ni yule aliofunga. Tumeona katika ulimwengu wetu katika mwaka 2022, 2023 watu walioangamia katika vijiji na miji na hii hapa Turki mmeiona, Syria mmeiona, Amerika kule Florida mmeiona, na maeneo mbalimbali yalioangamia katika miji hii. Mmeona mafuriko katika nchi za India, mmeona haya yote. Mwenyezi Mungu anatuonesha sisi ili turudi kwake. Wabalawnahum bilhasanati wassayiat la'allahum yarji'un, tunawajaribu, tunawapa mitihani kwa mazuri. Unaweza ukajaribiwa kwa mali iliyokuwa nyingi, unaweza ukajaribiwa kwa afya nzuri, unaweza ukajaribiwa kwa madaraka makubwa. Yote Mungu anakujaribu, balawnahum bilhasanati wasayiat, ili watu warejee kwa Mwenyezi Mungu. Na kuhamisheni na kupelekeni katika nukta hii bidhat kwa Nabii Allah Suleiman alayhi salam bin Daud. Yeye ni mtume, babake mtume. Yeye Nabii Suleimani, Mwenyezi Mungu alimpa ufalme, akampa na utume, akampa na mali. Tizama mitihani hiyo, lakini alijua kila wakati akirudi kwa Mwenyezi Mungu, pale aliposema na kuuliza, nauliza yule huduhudu yuko wapi? Simuoni ndege huyu. Alipokuja akamwambia, nitakuchinja au nitakufunga au nipe hoja za maana. Akasema, nimetoka Yemen kwa mfalme anaitwa Balqis, yeye na watu wake wanaabudia jua. Akasema Nabii Suleiman kuambia watu wake, ayyukum yaatini bi'arshiha qabla an yatuni muslimin, nani anaweza kumleta huyu malkia wa Yaman hapa Palestina kabla hajasilimu? Wameshindana watu wawili kwa ufalme wa Suleiman, mwanadamu na jini mmoja. Yule jini akasema, nitamleta saizi saa 2 mpaka saa 6 hapa katikati, kwa sababu Nabii Suleimani akikaa kuhukumu katika ikulu yake kuanzia saa 1 baada alfajr mpaka saa 6. Akasema, binadamu mwenye ilmu nitamleta kabla jicho lako halijapepesa, kabla an yartadda ilaika tarfuk. Alipokaa sawa Nabii Suleimani katika kiti chake, anamuona Malkia Balqis na delegation yake yote yote na baraza la mawaziri katika kitu mfano wa sekunde, haifiki hata sekunde. Tizameni na kufundisheni mtihani. Mungu kampa ufalme na mali. Alisujudu Nabii Suleiman akasema, hadha min fadli rabbi, hii ni katika neema za Mola wangu, liyabluwani, ananijaribu, ashkuru am akfur, Nitashukuru au nitakufuru? Kama sisi ukalijisifu sana. Kwa hivyo nakukumbusheni neema yoyote na mtihani wowote, rejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la siyama hasa hasa mwezi huu mtukufu umefika kwa ajili hiyo. La pili, nakukumbusheni kurudi kwa Mwenyezi Mungu kwa makosa yenu mliyofanya na makosa yetu makubwa na madogo. Imeitwa Ramadhani kwa sababu inafuta madhambi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, raghma mri'in dakhala alayhi Ramadhan wa lam yughfar lah, imeangamia mtu ambaye imeingia Ramadhani mpaka imetoka hajasamehewa dhambi zake. Tusiwe katika hao. Chuo kurudi kwa Mwenyezi Mungu kwa makosa yetu. Namalizia hotuba yangu kwa leo kwamba faida za saumu ya Ramadhani kubwa sana. Kwanza kupata radhi za Mwenyezi Mungu, lakini ni matibabu makubwa ya afya ya mwili wako wewe mwanadamu. Inaondoa maradhi yanafika 10, lakini rudi kwa matibabu au kwa watabibu madoktor watakwambia. Lakini ile saumu inayayusha mafuta mwilini, na mafuta yakiyayuka huondoka ugonjwa wa moyo, sukari, figo, mlimbikizo wa vyakula na mambo mbalimbali, wakati hautoshi. Akasema sallallahu alaihi wasallam, sumu tasihhu, fungeni mpate afya. Mmoja katika hao katika ulimwengu wetu alikuwa bondia maarufu Muhammad Ali, jina la zamani akiitwa Clay. Alipopata maradhi ya shalal juzi, hii inaitwa wana kiharusi nusu ya mwili, alitembea nchi karibu 50 duniani kutafuta matibabu. Muhammad Ali akatibiwa pale Syria na mshekhe mmoja, alimwambia dawa yako wewe ni kufunga. Na kweli alikuwa hasemi wala haoneshi ishara. Alivyofunga aliweza kufahamu na kuonesha ishara. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haweki jambo isipokuwa falsafa yake ni kubwa. Tuingie katika Ramadhani kwa furaha, na isitoke Ramadhani, hakikisha umefanya yote yaliyokuwa mema. Ala wasallu ala sayyidil awwalin wal akhirin. Faqad amarana Allahu azza wa jalla faqala fi kitabihi al-mubin, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. وقال عليه الصلاة والسلام: من صلى علي مرة صلى الله بها عشرة. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على سيدنا محمد، وارض اللهم عن خلفائه الراشدين المهديين الذين يهدون بالحق وبه يعدلون، سيدنا أبي بكر الصديق، سيدنا عمر بن الخطاب، سيدنا عثمان بن عفان، سيدنا علي بن أبي طالب رضي الله عنهم أجمعين، وسائر أصحاب رسول الله أجمعين، تابعين تابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بمنك وكرمك وجودك وإحسانك رب العالمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات. اللهم أدم الأمن والاستقرار في بلادنا تنزانيا خاصة وسائر بلاد المسلمين عامة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وأقم الصلاة، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.